Bwana Diamond Platnumz akiamua jambo lake, basi ujue kabisa anaweza pengine akasimamisha hata nchi ikamsikiliza yeye kwa muda kidogo. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku nzuri sana kwa Diamond Platnumz, alikuwa anazindua au ilikuwa ni ufunguzi rasmi wa studio zake. Hapa tunazungumzia Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla. Moja kati ya kitu ambacho alikuwa anahojiwa na alizungumza kwa uchungu sana ni kuhusiana na malalamiko yake kwamba anatamani siku moja kwenye nchi yetu tujengewe arena, ambao ni ukumbi nadhani kwa ajili ya wasanii au wanamuziki nchini Tanzania. Sasa lile tamko la Diamond Platnumz ni kwamba kuna baadhi ya watu ni kama wamelichukulia kwa namna ya tofauti kidogo. Tukizungumzia Harmonize leo namna alivyoamka, amerekodi moja ya clip moja ndefu sana akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Tunaweza tukasema ni kama kumkejeli. Anasema moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz anataka aonekane yeye ndio mtu pekee ambaye ameomba serikali jenge huo ukumbi ili watu waseme bila Diamond Platnumz hili lisingefanyika, wakati serikali iko mbioni kujenga huo ukumbi. Mpaka sasa hivi imekuwa ni issue ambayo ina trend sana mtandaoni. Hii mimi nadhani kihekima Harmonize hakutakiwa kumjibu vile Diamond Platnumz, kwa sababu kwa watu wengi ambao tunamfuatilia Diamond Platnumz hatujaanza kumuona Diamond Platnumz analalamika leo. Diamond Platnumz ameanza kulalamika miaka mingi sana huko nyuma kwamba inatakiwa na sisi tuwe na ukumbi kwa ajili ya wasanii ili tuweze kufanya mambo mengi zaidi. Lakini moja kati ya kitu ambacho alisisitiza zaidi Diamond Platnumz ni kwamba kwa mfano Trace walivyokuja hapa Tanzania wamefanya tamasha lao pale Zanzibar, akasema kwamba hawawezi kurudi tena Tanzania. Na moja kati ya sababu ambazo alisema hawawezi kurudi ni kukosa kumbi nzuri kwa ajili ya kufanyia matamasha kama yale. Anakwambia ile moja kati ya kitu ambacho watu wapo live afu mara yale mabango walioweka yanaanguka, ni kitu ambacho anasema kilileta picha mbaya sana kwa nchi. Lakini amezungumzia baadhi ya nchi kwamba wakienda kule wanafanya sehemu nzuri tu, kwetu waliamua kufanyia ile sehemu kwa sababu hamna ukumbi mzuri wa kwamba wanaweza wakafanyia kitu kama kile. Kwa hiyo hii imekuwa ni kesi kubwa sana ambayo watu wengi sana wanamjia juu Diamond Platnumz kama vile ni mtu ambaye ameona ukumbi unataka kujengwa, analalamika ili onekane kwamba ni yeye alikuwa anapambana sana ili ukumbi uweze kujengwa. Lakini Harmonize amezungumza vitu vingi sana. Kwa mtu mwenye akili timamu, kuna baadhi ya vitu Harmonize unaona anazungumza kimihemko, yani ile mihemko ambayo watu wanakuwa wanaileta kwenye kampeni kwamba sisi hiki ni chama chetu ambacho tunafanya nacho kazi, inatakiwa tukisifie. Harmonize ni kama ule uchawa mpaka dakika hizi bado yupo nao, ambapo anaona kama vile Diamond Platnumz amekosa kabisa vitu vya kuzungumza mpaka anaamua kukizungumzia hicho kitu. Mimi nilidhani pengine yeye kama miongoni mwa wasanii ambao tunawaona ni wakubwa kwenye nchi hii wangekuwa ni miongoni mwa watu wa kumsupport Diamond Platnumz, hata kama ni kweli kinakuja kwamba brother, hii imeisha bwana, hiki kitu kinakuja. Lakini unavyokuwa unamkosoa Diamond Platnumz na kusema kwamba mama amefanya vitu vingi sana, kuna vitu muhimu kama madawa, sijui shule, sijui nini, unataka hangaike na hicho wakati hicho ni kitu simple. Mimi naweza nikasema kwamba huwezi ukakiona kitu umuhimu kama upo kwenye game kwa muda mfupi sana. Kwa mfano, mimi naamini kuna wasanii wengi sana wanatamani kufanya show za kwao wao binafsi, yani yeye mwenyewe aweze kujaza ukumbi mzima, lakini ukijaribu kuangalia ni ukumbi gani ambao unaweza ukaenda kufanya show, unajikuta kabisa huo ni kitu kama hicho. Lakini pengine hatuwezi kujua, Diamond Platnumz ana connection na watu wengi sana. Unaweza ukakuta ni vitu vingi sana anatamani kuvifanya kwenye nchi yake na connection, na watu walionao na connection, ila mwisho wa siku anashindwa kwa sababu anajua kabisa ni wapi ambapo ataweza kuwapeleka wageni wake ambao labda pengine wanatamani wafanye kitu, na ndio maana unaona analalamika sana. Lakini pia tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ndo msanii pekee ambaye Tanzania Tunaweza tukasema anatazamwa na kila msanii, ni mkubwa kuliko msanii yeyote. Kwa hiyo anavyokuwa analalamika kitu, anajua mambo mengi tofauti na Harmonize. Mimi naweza nikasema Harmonize bado hata nusu ya kujua mziki, ya kujua ni nini kinahitajika. Na haya maelezo aliyoyatoa leo inaonekana kabisa kwamba Harmonize, yani kuna muda namna anavyoongea unaona kabisa mbona huyu kama sio msanii, huyu mbona kama ni mtu simple tu, hahusiani na mziki. Kwa hiyo kuna vitu nadhani Harmonize anatakiwa kujifunza, kuna vitu anatakiwa kujirekebisha. Anaweza akajiona yuko sahihi kwa sasa, ila itafika time atakuja kujuta kile anachokizungumza kwa sasa. By the way, Diamond Platnumz amezungumza mambo mengi sana. Hili ni moja kati ya hilo, lakini tutakuja tutakuchambulia mengine mengi sana. Hakikisha unatufuatilia na kuhakikisha unapata vile vitu vyote kwa uchambuzi mzuri zaidi. Uko na mimi JM. Bye bye.